Hapo kuna vitu viwili. Cha kwanza ni hiyo tabiri na Vunja Bei, ile huwa tunafanya kwenye peji yangu ambayo huwa ni kuweka ukaribu tu na mashabiki wetu wa Simba Sports Club, kwamba mtu anapokuwa ametabiri vile vile sahihi na vile tunavyotaka, basi huwa tunampa zawadi ya laki 2 pamoja na jezi ya Simba. Lakini wale wengine 10 wanaofuata wanakuwa wametabiri fresh pia, huwa kila mtu anapata zawadi yake moja ya Simba. Unajua kuna mtu mwingine anapenda kuwa na jezi lakini bahati mbaya anakuwa hana uwezo. Lakini tunampa nafasi naye ajaribu kutabiri, kwa bahati yake anaweza kupata jezi. Lakini cha pili ni kwamba leo tuna game ambayo iko sensitive kidogo. Tuna game ya Simba tunacheza na Azam pale Chamazi. Saa 1 kamili game inaanza. Na kama hivyo ambavyo unasema mmepata kusikia sikia kwamba tumewaandalia nini mashabiki baada ya game. Kwamba leo kama Simba itashinda leo, basi tutatoa zawadi kwa mashabiki. Yoyote atakayepita duka lolote la Vunja Bei, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni mikoani, na maduka yote Kariakoo ya Sandaland the only one, popote utakapofika basi utachukua jezi yako ya Simba kwa shilingi 10,000 tu. Na hiyo ofa ni ya leo, kama Simba watashinda, mwisho kesho. Kwa hiyo leo siku ukishindwa kuja madukani kwetu, basi njoo kesho utapata jezi yako shilingi 10,000. Kwa hiyo hata kama wewe unauza jumla, hata kama unahitaji kununua rejareja, kwa hiyo jumla kwa rejareja, jumla kwa Sandaland, rejareja kwetu, shilingi 10,000. Kuanzia leo game ikiisha jioni leo, wewe njoo moja kwa moja dukani. Game imeisha tu, matokeo umeshaona Simba ameshinda. Njoo chukua.
Okay, sawa.
Yeah.
Hongera kwa hilo. Hiyo ni kauli ya CEO ambayo inatakiwa kuheshimiwa na maduka yote ya Fred Vunjabei. Kwa mashabiki wa Simba, Simba imecheza michezo mingi sana, 20 na kitu mpaka sasa hivi. Na katikati kulikuwa na game kubwa, game za Yanga, watani wa jadi Simba na Yanga, Azam pia walicheza game ya kwanza. Atataka kujiuliza shabiki wa Simba, nini ambacho kimejificha nyuma ya hii game ya Azam? Kwa nini iwe leo? Na hisi ni swali ambalo shabiki wa Simba ataanza kujiuliza. Labda wewe kama CEO na umetoa nafasi hii, unahisi ni kwa nini iwe game ya leo ya Simba? Na je, kwa nini mpaka Simba ashinde? Isingekuwa vizuri labda shabiki angechukua jezi aende uwanjani akavinjari vizuri na jezi yake ya Simba? Kwa nini leo? Lakini pia kwa nini iwe baada ya game?
Yaani issue ni kwamba leo sio kwamba ni siku special ama kwamba ni game special sana, hapana. Lakini unajua Simba saa hizi imekuwa na mwendelezo mzuri, inafanya vizuri sana game zake zote za nyuma umeziona. Kwa hiyo sisi ambao tunaipenda Simba tunafurahishwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia mashabiki wanapata furaha wanapokuwa mtaani kuona kwamba timu yetu inaenda inakishinda kila game baada ya game. Sasa kwa sababu tuna furaha ndo tukasema na sisi tuwape nini mashabiki wetu timu hii kitu nini zawadi kwenye game ya leo. Kwa hiyo leo tumeamua tu kutoa zawadi kutokana na muendelezo wa timu yetu kuwa inafanya vizuri. Lakini sio kwamba kuna kitu fulani special labda ni finali au kuna chochote, hapana. Na sisi huwa tunatoa zawadi kwa mashabiki mara nyingi, sio mara yetu ya kwanza. Na hata game tunaendelea kuifuata baadaye hapo Mwanza pia tutatoa zawadi nyingine. Kwa hiyo sio tatizo. Lakini huu ni muendelezo wa zawadi zetu kwa mashabiki. Yep.
Okay, sawa. Ukiwa kama mmoja ya wanafamilia wa karibu sana wa Simba, of course Simba kwa bahati mbaya imefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, imetolewa na pia jana tu
Vizuri au ni vibaya hiyo?
ni vibaya of course kwa nchi yetu na kwa michezo, lakini pia jana Simba imepigwa faini ya mamilioni ya fedha kwa tukio ambalo imesadikika walifanya mambo ya uchawi uwanjani na vitu kama hivyo, imetolewa na CAF. Wewe ni mmoja wa wanafamilia wa Simba, kwako umeipokeaje hii adhabu na labda Simba kutolewa? Watu watataka kujua labda kwako kama mfanyabiashara kuna hasara unaipata wewe kama mwekezaji kwenye timu, kwa sababu pia kuweka jezi pia ni uwekezaji. Hasara labda unaipata na nini ambacho una wish next time labda kifanyike, angalau tuendelee kuona Simba, sababu Kaizer Chiefs, I mean, Pyramids na wale Berkane ambao wacheza na Simba, wale ndo wanakutana finali na timu zote zimekutana na Simba na Simba iliwafunga pia. Nini ambacho natamani kukiona Simba? Yes, ni vijana wetu. Nini unatamani kukiona?
Umeuliza vitu vingi sana hapo. Kuna vingine vinafanania ajibu msemaji wa Simba. Mimi sio msemaji wa Simba. Lakini ninachokifahamu ni kwamba mambo ya kupigwa fine penalties kwenye football, kwenye soka ni mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo sasa sijajua kwa sababu sijasikia klabu imesema nini kuhusu hayo, na mimi nasubiri kusikia kama unavyosema wewe. But otherwise hamna kitu kibaya. Kwa mfano wapenzi wa Simba hawawezi kuacha kuipenda Simba kwa sababu ilipigwa faini. Hiyo sio kweli. Na hawawezi kuacha kufanya biashara na Vunja Bei au kununua nguo za Vunja Bei kwa sababu klabu ilipigwa faini. Kwa hiyo tunasubiri tusikie klabu itasema nini, italipa au itabisha au itafanyeje. Lakini mimi sio msemaji wa Simba, kwa hiyo mimi ni kama wewe tu. Yep.
Okay, sawa. Utaratibu wa
Lakini nahisi kuna swali la Simba kufanya vibaya labda kibiashara kwako na ime Kuna namna yote inawezekana umeumba na nini?
Hapana, unajua Simba huwa ina wale loyal fans. Kwenye biashara Simba ishinde, Simba ifungwe, sisi huwa tuko pale pale. Ila Simba ikishinda ule mwamko wa siku hiyo tu huwa unakuwa mkubwa zaidi kuliko ikitokea labda bahati mbaya imefungwa. Kwa hiyo sisi kibiashara hilo jambo wala hatujaona mtetemeko wowote. Ndio maana unaona bado tunafurahia biashara mpaka tunaamua kutoa zawadi kwa mashabiki. Yeah.
Okay. Sawa, nitaka kuuliza kuhusiana na utaratibu ambao pia umeweka hasa inapokuwa inacheza Simba. Utakuwa na utaratibu ambao pia ni endelevu au ni kupitia tu hizi mechi ambazo by the way tunafahamu Simba na Yanga wanacheza hivi karibuni tarehe 28? Utakuwa na utaratibu ambao ni endelevu au?
Kwenye tabiri na Vunja Bei ama kwenye hizi ofa za mashabiki? Tabiri na Vunja Bei tumeanza kufanya sasa, tuna mwezi, tunafanya kila siku na tunataka tuiongeze iwe kubwa zaidi. Ikiwezekana tutaitengenezea mfumo kabisa. Kwa sababu kuna changamoto tunazozipata kwa sababu tunafanya locally kwenye page za Instagram. Kwa hiyo tunaweza kwa baadaye tukaangalia tunaweza kufanyaje ili kuendelea kuleta hamasa ile ya watu kushiriki, kuangalia klabu yetu inaendaje, mashabiki kufurahia, na pia wale wengine ambao wanahitaji jezi kuendelea kujaribu na kuendelea kupata jezi zao.
Kwa sababu leo tuko na CEO Vunja Bei na mtengenezaji maalum official wa kutengeneza jezi za Simba, na hisi baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa mashabiki kuvifahamu kupitia kwako wavijue kabisa. Msimu unaisha huu wa 2021 22 unaingia 22 23. Wewe unatengeneza jezi za Simba. Ulaya tumeanza kuona timu zikitoa jezi mpya, zinaanza kuintroduce new kids ambazo timu zitatumia kwa msimu ujao. Kwako wewe labda mikakati ikoje na labda matengenezo, mashabiki wa Simba waanze kujiandaa namna gani kwa ajili ya kupokea uzi mwingine wa Simba na maboresho najua yalikuwepo, yatakuwepo. Hem, tupe dondoo kidogo na tumegee siri.
Utengenezaji wa jezi huwa hauchukui siku moja, na utengenezaji wa jezi ya msimu unaofuata huwa unaanza msimu ambao upo muda huo. Mpaka sasa tunapoongea ni kwamba jezi ya Simba maandalizi ya kuitengeneza tayari yalishakamilika siku nyingi sana, na wengine zimeshaanza kufanya production. Kuna merchandise. Unajua sisi mkataba wetu hatutengenezi jezi peke yake, ni jezi pamoja na merchandise zingine zote, kofia, mashati, masweta, vikombe, chochote tunachotaka kutengeneza tunaweza kutengeneza. Kwa hiyo products zote zishakuwa designed, zingine zishaanza kufanywa production, zingine ziko kwenye maji njiani zinatoka China, zingine zinatoka Uturuki, zingine zinatengenezwa Tanzania. Kwa hiyo kila kitu sasa tuko kwenye production. Na kama unavyofahamu ligi yetu inaenda kuisha mwishoni wa mwezi wa 6, then hapo nadhani kutakuwa kuna pre-season, kutakuwa kuna lazima kuna holiday na vitu fulani vidogo vidogo tukiwa tunaelekea Simba Day. Kwa hiyo sisi kabla ya kwenda kwenye wiki ya Simba Day, na sisi tutakuwa tuna uhakika tutakuwa tumeshazindua jezi yetu, lakini ni tarehe ngapi kwa kweli sifahamu. Lakini sisi tumeshajiandaa vizuri, tunasubiria Simba Day muda ufike, klabu tufanye mawasiliano, watoe ruhusa, tufumue.
Okay. Sawa. Tulizungumza last time tulizungumza tulikuwa Tanga, alafu kesho yake tukapata habari nzuri kutoka kwa Fred. Mimi napendaga sana kufahamu hivi vitu kwa sababu ni biashara na najua ni kitu ambacho kinawatachi, kwa sababu vitu vya michezo ni sawasawa na vitu vya kijamii, vinawagusa sana watu mtaani. Umepata mkataba Kenya na Polisi Kenya. Haujaizungumzia hii. Ni ofa ambayo mimi najua kwako itakuwa na manufaa kibiashara, lakini kujitangaza kwako. Labda tunataka uizungumzie kidogo kwa sababu imetrend sana East Africa. Izungumzie kidogo. Hii ofa ilikuwaje? Na kutangazwa na vitu kama vyote, labda ni nini ambacho ukikitegemea wewe lakini tayari kimefanyika kwenye biashara yako na kutangaza Vunja Bei kama Vunja Bei?
Sidhani kwamba unauliza tulipataje hiyo kazi au unataka kujua impact iliyotokea baada ya kufanya kazi na Kenya.
Nataka uizungumzie kama CEO.
Iko hivi. Kwa sasa kwenye utengenezaji wa jezi au hizi nguo za sports kwa Afrika Mashariki kuna uwezekano kwamba sisi ndio tunafanya vizuri. Na unafahamu kwamba tunapoongelea timu kubwa Afrika Mashariki unaiongelea Simba Sports Club. Na clubs nyingi zinaiga mfano wa Simba Sports Club kwa sasa. Kwa hiyo wanapokuwa wanataka kutengeneza jezi huwa wanaangalia, unaangalia mwenzio wanafanya nini. Kwa hiyo wakiangalia kwa ukubwa Afrika Mashariki wataona pale Simba yuko wanatengeneza kampuni ya Vunja Bei. Sasa tunapata request nyingi kutoka nchi mbalimbali. Hata jana tumepata email kutoka Rwanda. Tumeshafanya mawasiliano na baadhi ya nchi nyingi tu za karibu. Lakini kuhusu Kenya, tulikuwa target yetu kwanza kuanza na Kenya. Tuliichagua Kenya kama tutaanza nayo, then tutaendelea kwenda na labda Uganda, Zambia na clubs zingine ambazo zinatuzunguka. Then tutaangalia kama tutaenda mbele zaidi. Kwa hiyo kwa Kenya tayari tulikuwa tuna mazungumzo na clubs tatu, na Kenya Polisi pia huwa tuna mahusiano nao ya karibu. Hata klabu yetu ya Simba pia viongozi wetu wana mahusiano ya karibu na Kenya Police. Kwa hiyo proposal yao ilipokuja Tukaiangalia, tukakaa nao chini, tukakubali kufanya nao kazi. Tumefanya nao kazi na biashara yao ni kubwa. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba tulitengeneza jezi nyingi sana kwa Kenya Police, zaidi ya pisi 40,000. Na mpaka jana tena wametutumia email wanaomba oda nyingine kwa ajili ya season inayofuata. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine ni kwamba kwenye industry ya sports gears kwa Kenya, sisi tayari tushaingia miguu yote miwili na naamini tutafanya vizuri sana kwa sababu nadhani uliona ilikuwa imeongelewa sana, tushapata interviews Kenya, Uganda, wapi. Kwa nini Kenya? Kila mtu ya.
Sawa, labda Simba ilikuwa ni bilioni 2 kwa miaka 2. Labda unaweza kutumegea kidogo kwa Polisi ni miaka mingapi na labda ina range kama ngapi?
Sasa mikataba ya hizi kit deals huwa inatofautiana. Ni makubaliano ya mnafanyaje biashara. Biashara inayofanywa inawezekana ikafanywa biashara ya kwamba ili mimi nikupe patent, utumie jina langu, utumie chapa ya Simba au utumie chapa ya klabu ya Police FC, nipe kiasi fulani tumalizane, wewe kafanye kazi. Au unaweza kusema kwamba kila nguo utakayoitengeneza utanipa labda 1300, 1500, 2500 kutokana na mauzo yako, na sisi tutapata chetu. Kuna clubs zingine ni ndogo, hawauzi sana hizi jezi kwa mashabiki, replica tunaita. Kwa hiyo zile unachofanya ni kwamba unajitoa kuwa support kama sponsor, wakivaa jezi yetu, wakicheza mpira uwanjani tutaonekana, watakuwa wametutangaza, lakini sisi tuliofanyia sponsorship. Sasa inategemea, Simba ni club kubwa. Simba imekaa kibiashara kwamba nikiuza jezi zao naweza kuwapa bilioni 2, hata nisipopata faida nikapata hata hasara, lakini kwa sababu Simba ni kubwa nitajitangaza mara 20 ya vile ambavyo labda ningejitangaza kupitia njia zingine. Kwa hiyo tunapoenda kubid Simba, hatubid kwa kupiga hesabu kwamba ukichukua mauzo ukatoa manunuzi unachokipata ukatengeneza sio net profit, then hiyo net profit ukagawana na Simba. No. Pale tunaenda kubid ni amount gani nikibid nikiwapa Simba mimi inaweza kaniletea value for money. Kwa hiyo ukishaona kwamba hawa kwa walivyokaa na ukubwa huu wa Simba, mimi naona ni 2 billion. Mwingine anasema mimi naona ni 1.5 billion. Mwingine anaweza akasema naona ni 1 billion. Nia yetu sio kupata faida baada ya kuwapa Simba. Nia yetu ni kwamba kuna zile nasema immaterial benefits, yani benefits zingine kama hivyo publicity na mambo kama hayo. Na kuna watu walikuwa hawajui Vunja Bei, huwa wanasema kila siku wamejua kupitia Simba. Yes.
Mimi naomba nimalizie swali la mwisho la michezo ili tuhamie kwenye ndugu yangu hapo kidogo. Umeanza vizuri kwenye swala la tabiri.
Gigi umemuona?
Nimeona ile jezi yake angeipiga tena ile ingekuwa unyama sana. Tabiri na Vunja Bei. Of course watu wanakuwa, unajua moyo wa binadamu ni kama mpira unavyovuta unavutika vile. Unaona unakuwa na mazoea, ligi inaisha, huenda labda watu watamani tena kutabiri kupata nguo za Fred na vitu kama hivyo. Umewaza labda kuanzisha kitu kama cha betting maybe labda Vunja Bei betting na vitu kama hivyo, kwa sababu najua itajitangaza sana, huenda na kwake kwa nzuri kibiashara. Ushawaza labda kile kitu huenda watu ikawajaa kichwani na wakawa wanatamani tena kutabiri, mwisho wa siku washinde hela badala ya jezi.
Yeah. Iko hivi. Hiyo ni mapema sana kuiongelea kibiashara. Lakini kitu unachotakiwa kujua ni kwamba Vunja Bei au mimi kama Fred sijawahi kufanyika kitu ambacho kina faida. Ni hivyo tu. Yeah.
Majibu kikubwa. Roger.
Okay, sawa, hongera sana.
Yeah, udaku.
Hongera sana tajiri kwa kile ambacho unakifanya sasa hivi. Huu sio udaku, kuna vitu vingi ambavyo pia tunabidi tukupongeze.
Whozu amefanyaje?
Tunabidi tukupongeze kwa kile ambacho unakifanya sasa hivi. Tumeona tu kwenye mitandao ya kijamii by the way, tumeona Mwijaku alitease kuhusiana.